Wangu na Kindege.
Vijana, mbona mnahangaika sana na nyumba yenu ile? Kwa kuna maelekezo nataka niwaelekeze hapa, basi mfike mchukue dawa. Nendeni pale stendi mnakoelekea, mtaikuta dawa. Kwa hiyo chukueni mkaweke ndani ya nyumba mnakolala huko. Matatizo yote yatakwisha hapo. Nendeni.
Kwani wewe ni nani? Bwana, tunasikia tu sauti wewe hatukuoni. Naomba ujitokeze tujue tu ni wewe ni nani.
Mimi mzee wenu nimekuja kuwaokoa. Kwa nendeni pale mkachukue dawa mkatumie nyumbani.
Sawa.
Ndio bwana, yule jamaa alituelekeza hapa, bwana sisi. Lazima ni kuna maji naishi pale, maana tumefika tu hapa. Yaani hajatuelekeza vizuri kusema ni wapi. Mwenyewe hatujui, tutamwaminike kama. Sasa pale mazingira yale pale pale. Sasa tutaangalia kama ni pale tuelekee pale. Hapo tuangalie wapi.
Kidege. Chaiona tayari huku bwana. Eh.
Bali man.
Hapo niweke moja kwa moja kwenye begi.
Weka moja kwa moja kwenye begi maana hapo. Hapo. Tuke mwendo moja kwa moja mpaka kule. Ah, hapo tuondoke, hapa tuondoke tu.
Nyumbani.
Ule kaka mpaka leo afiki nini? Nimemsubiri muda mrefu afiki. Ni nini kilichomkuta huko? Au mkuu kuna kitu kamfanyia? Na kama kuna kitu kamfanyia, mbona mimi hajanishirikisha? Au ngoja nikafuate huko huko nimuulize. Habari yako mkuu?
Sawa kwema.
Kwema, hapo mkuu wako.
Hakuna kusema
Yule kijana sijamkuta mpaka leo. Kwa hiyo nilikuwa nataka nije nikuulize kwako. Hapo na kitu kumfanyia
kijana huyo huyo.
kaka wa marehemu.
Ah, unazungumzia Frenki. Bwana Frenki, kwanza mimi sijakutana naye, labda ndio hapa nilikuwa nakuja kuulizia, maana siku ile nilielekeza vile ili nije kupata uhakika kweli mnafika au mfiki.
Ndio hivyo mwenyewe nimesema hivyo. Hajafika mpaka leo.
Ah. Alafu kuna swala lingine nilikuja kuangalia hapa. Kuna hawa vijana hapa ulikuwa unakaa nao hapa. Sio wamefika nao?
Mimi sijawaona.
Maana unasema sio wanatoka kuangalia vyumba vyangu vikoje, ndio nipangisha watu wengine.
Kwani walikwambia wanaondoka?
Eh, wale wanaambia wanaondoka wote, tena kwa dharau sana.
Mbona kuna mwingine aliniuzia hadi vyombo.
Alikuuzia vyombo? Oh, ila hajakufuata labda kukwambia kuwa anavihitaji vile vitu.
Hamna.
Kwa ile ngoja wale kuna siku watarudi. Kwa ngoja niwasubirie tu bwana. Kati ya leo au kesho wanafika.
Sawa, wakirudi mimi nitakupa taarifa.
Ah, sawa, wewe nipe taarifa za wakirudi.
Sawa mkuu.
Wale waniletea dharau sana. Yaani unajua hadi unajiuliza kwanza amenionaje kwamba mimi ni mchawi, amenionaje?
Wao waangalie. Lazima huko walikoenda huko yatawashinda kurudi hapa hapa.
Au wenye rada zangu au wanarudi kesho au leo au wanarudi.
Watarudi tu. Ache tu wazurure, wakichoka watarudi.
Ah, sawa. Ila na huyu akifika Frank pia kuna dawa yake nataka tumuandalie kwanza.
Sawa, maana yule Frank anatufuatilia balaa.
Ah, wewe mwache tu anifuatilie, anifuatilie. Na dawa yake nimeiandaa.
Sawa, huyo inabidi tumle nyama.
Huyo tena na pilau kabisa kwa.
Sawa mkuu, kuhusu hilo usijali. Kwenye kula nyama tutakuwa pamoja.
Unajua ni mshirika wangu, mimi hapo nachokukubali sana wewe. Nipe maswala hayo hujawahi nipinga kabisa. Mimi ninachokukubali wewe. Ila sawa, tujipange vizuri tuikamilishe ili tuangalie tufanyaje kwa mbele.
Ah, sawa mkuu, kuhusu hilo. Ah, mambo yanakuwa mazuri kabisa. Kwenye nyama tena na pilau. Sijai feli.
Ila sawa, na wewe jitahidi sana kuwa makini. Kuwa makini na watu unaoona wapo tofauti na tabia yetu tunaofanya sisi. Kwa hiyo nielekeze tufanye kazi ili tumalize.
Ah, sawa mkuu.
Hata kwanza mimi nimekuacha hapo maana kuna sehemu nilikuwa napitia maana nisema ni angalau vijana kama mmefika ili tuongee vizuri. Na kama hawajafika utanipa taarifa akifika, kwa hiyo mimi nikuache mara moja.
Haya mkuu, mimi ndani sina chochote nilichopika.
Hapo kweli hapa sijaiona chochote mnakipika hapo. Si wewe mbona mnapika muda hapo.
Tunapika sema leo nimefanya uzembe kupika, si unajua tena maisha ya single, uvivu tu kupika.
Sawa, ngoja kwanza mimi nikuache basi.
Haya mkuu.
Haya.
Yeah.